Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Good evening, everyone. Welcome to the post-match press conference. Man of the match, Mzize, number 24 of Tanzania, Taifa Stars, Tanzania team. Before we go for the Q&A, I will ask him. You can speak Swahili, yeah, Mzize, if you want, because we have translation in Swahili. We will ask you, how do you feel to be designated as man of the match?
Jamani, ongea Kiswahili.
Get closer to the microphone, yeah.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa.
Closer to the microphone. Take it, this, speak on the mic, yes. Okay, exactly, perfect.
Okay. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, kupiga hatua ambayo tumevuka. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, man of the match hii ni kwa sababu ya mwalimu ambaye tuko naye, ni mwalimu ambaye anatufundisha mchezo mzuri na ni kama mzazi kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kumwambia zaidi ya asante na aendelee kutupambania vijana wake. Tunashukuru sana na tukiendelea kupambana hivi naamini tutafika mbali zaidi.
C'est bon, allez-y.
Ok. Et félicitations pour tes jeux aujourd'hui, tu es le meilleur joueur. Mais c'est ce que je vais te demander. Comment tu trouves les jeux de l'équipe Barea Madagascar? Et ensuite, quel est le point fort de ton équipe aujourd'hui pour cette match?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na naweza kusema nguvu ya leo ni kutoka kwa mwalimu, jinsi alivyotufundisha na mbinu ambazo tumeenda nazo ndo zilizoweza kutupa matokeo, kwa sababu kama unaona kipindi cha kwanza tumeenda na press zaidi ili tuweze kupata matokeo mapema, na umeona ndo kilichotokea. Madagascar wamekuja kwa nguvu nao wamepata goli, tukamanage mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo kwa kushinda.
I'll take one last question here.
Naitwa Steve Kigora kutoka TBC. Mzize ni kama kizazi cha dhahabu kwa Taifa Stars. Pengine kuwa miongoni mwa kizazi hichi hakiwahi kutokea Stars kufuzu hatua robo finali kwenye michuano ya CHAN. Unajiona mwenye bahati?
Naweza kusema ni bahati kwa vijana tulioitwa katika michezo hii, kwa sababu kama unavyotambua CHAN hatukuweza kufuzu kwenye hatua hii, lakini imekuwa kwa mara ya kwanza tumeweza kufuzu na mimi nikiwepo katika mashindano haya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wametuamini, wanatupa sapoti, wanajitokeza uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo tunaomba waendelee hivyo hivyo kuja kutusapoti. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kombe hili litabaki Tanzania.
Okay, thank you, Mzize, and congratulations once again for your trophy. Thank you. Now.